Hey, karibu. Karibu katika chaneli yetu. Ni Mr. WikiElimu hapa. Watu wengi wasomi na wasio wasomi wanadhani kuwa dawa za antibiotiki zinaweza kutibu maambukizi yoyote, na ndio maana mtu akiugua anachukua tu anameza antibiotiki, akijisikia vibaya tu anameza, hata virusi wanatibu kwa antibiotiki. Sasa ni muhimu kuangalia ukweli uliojificha nyuma ya dhana hii, kwamba dhana ya kuwa antibiotiki inaweza kutibu mpaka virusi, je, ni kweli? Maana kuna watu ni wabishi kweli kweli, na wakati mwingine inabidi tuangalie kama wana ukweli wote. Asante sana kwa kuwa hapa. Napenda kuwashukuru wengi ambao wanaendelea kutusupport. Kuna namba yetu hapo, tuma swali, tutalijibu hapa. Kila siku tutakuwa hapa tunajibu katika maswali yenu. Lakini pia kama una ngwisi kadhaa, tupa pale na tutazipokea kwa sababu ya kusupport kazi hii. Kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kupata elimu, lakini pia sambaza ujumbe wetu ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa twende kwenye kipindi chetu. Dawa za antibiotiki zimeundwa maalum kwa ajili ya kuua bakteria na sio virusi. Bakteria na virusi ni vimelea wawili tofauti kabisa na wanahitaji matibabu mawili tofauti kabisa. Antibiotiki zinafanya kazi kwa kuua au kuzuia bakteria kukua vizuri, na upande mwingine virusi haviathiriwi na antibiotiki kabisa. Hauwezi kutibu maambukizi ya virusi kama mafua kwa kutumia antibiotiki, haziwezi kusaidia. Kuna watu wengine nikizungumza antibiotiki hawaelewi ni nini. Ni dawa kama vile amoxicillin, ciprofloxacin, si ndio? Dawa kama hizo, hizo unazozifahamu. Zipo antibiotiki aina nyingi sana, azithromycin na Azuma. Kutumia dawa za antibiotiki kutibu maambukizi ya virusi sio tu kwamba hazifanyi kazi, pia inaongeza tatizo la usugu wa vimelea kwa dawa. Hii inamaanisha kwamba ukitumia dawa vibaya za antibiotiki kunasababisha bakteria wazizoee, na kwa sababu hiyo wanakuwa sugu. Hii inasababisha kwamba siku nyingine ukiugua aina hiyo ya maambukizi, basi hauwezi kutibiwa na hizo antibiotiki. Ni muhimu kukumbuka kuwa kuna dawa za kutibu virusi ambazo zinaitwa antivirals. Zipo maalum kwa ajili ya kutibu virusi, maalum kabisa kwa kutibu virusi. Virusi kama vile influenza, au malengelenge yale ambayo yanatokea ukeni, si ndio? Hizo ni antivirals zinasaidia kutibu. Kwa hiyo dawa hizi zinatolewa kwa cheti cha daktari na hazifanani na antibiotic, na ukienda utapewa kama una ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Sasa ili kujikinga na maambukizi ya virusi kama vile mafua, ni muhimu kuzingatia usafi binafsi wa mikono. Pata chanjo zilizopo ili kujikinga na magonjwa ya virusi na epuka kukutana na watu wanaoumwa ili usiambukizwe. Hiyo ndio nzuri kabisa. Kama unadhani una maambukizi ya virusi, ni muhimu kuonana na daktari ili akupatie mwongozo bora na kupendekeza namna wewe vizuri ya kudhibiti dalili zako. Kwa kumalizia, dawa za antibiotiki hazifanyi kazi dhidi ya maambukizi ya virusi. Zinaweza kuua bakteria pekee. Kutumia dawa za antibiotiki isivyo kunaweza kusababisha usugu wa vimelea kwa dawa hizo. Kwa hiyo ni vizuri usitumie. Kumbuka kukutana na daktari ili atambue na kukupatia tiba sahihi dhidi ya maambukizi yako ya virusi. Kwa hiyo ukiugua mafua usiende kumeza antibiotiki. Hazisaidii na zinaleta tatizo lingine kubwa. Asante sana kwa kusikiliza. Mpaka wakati mwingine. Kama unapenda kuendelea kutufuatilia, bonyeza kengele na subscribe. Kama unataka kutusapoti, tuma kitu katika akaunti yetu hapa. Lakini pia kama una swali litume hapo. Tutakuwa hapa kila siku kukupatia elimu hii. Asante, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.